Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Unaweza kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Sisi wakati wote tunakupa mtonyo wa kiburudani na habari mbalimbali zinazotufikia kupitia Elikunda TV. Na swali limekuwa kumbe mbwembwe za Rayvanny ni kiki ya nyimbo mpya? Wengi waliwaza na kujiuliza, hivi kwa nini mgoni wa Harmonize yani Rayvanny amekomaa zaidi kwenye kumkandamiza ex rafiki wake kutoka WCB yani Konde Boy? Jibu limepatikana mapema. Aprili 12 ilikuwa ni siku ya msuto mkali sana kutoka kwa msanii kinda wa WCB Rayvanny aka Chui kwenda kwa Konde Boy aka Tembo kwa kumsakama kwa maneno chungu nzima. Hii ilitokana na sakata la kudai kuachana kwa Kajala, limetokana na Konde Boy kutaka kula kuku na kifaranga, maana yake alitaka pia aonje utamu wa Paula, inasemekana. Lakini baada ya kunyitishwa hayo kutoka kwa Rayvanny, kumbe ilikuwa ni kukimbiza mwenge tu ili wimbo wake mpya uitwao Nyamaza uweze kupata upepo wa kasi ya ajabu. Mapema Aprili 13 ameweka posti ikionyesha wimbo wake mpya huo, na hii ikaleta jibu sahihi kuwa gubu zito la kijana lilitokana, kumbe ana projekti yake mpya. Katika posti yake iliyoambatana na ujumbe kuwa ni vizuri kunyamaza, maana inayoumia ni familia ambayo ina ndugu, jamaa na wazazi wanaumia pia. Akanyetisha zaidi kuwa unapofanya kosa ni vizuri kuomba radhi, huo ndio uungwana. Rayvanny akanyitisha zaidi kuwa unapofanya kosa ni vizuri kuomba radhi, huo ndio uungwana. Lakini pia anayekufanyia roho mbaya kwa chuki na uadui, mwambie ajue kuwa chuki hazijengi. Tutaendelea kusakamana hivi mpaka lini ili kusongesha kazi zetu? Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.